Sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama nilivyokuarifu, hii leo tunazungumzia maswala ya Huduma Namba, na ningependa tu kujua ni kitu gani ambacho hufahamu kuhusiana na hii Huduma Namba ambao ni mchakato ulianza ambao ulizinduliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta mnamo tarehe 2 mwezi huu katika kaunti ya Machakos. Tumeona pia viongozi mbalimbali hata wa upinzani wakiwa wanaunga mkono mchakato huu, na ili tuweze kuelewa zaidi kuhusiana na Huduma Namba, tuko naye hapa katibu katika Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia, Jerome Ochieng’. Asante sana kuungana nasi. Pia tuko naye Robert Mugo ambaye ni mkurugenzi wa kile kinachofahamika kama Shared Services. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo. Tutaanza tu na swali la kwanza kuhusiana na idadi ya watu ambao wamejisajili tangu mradi huu uzinduliwe na Rais Uhuru Kenyatta. Jana nadhani ni Waziri Fred Matiang'i alitaja kuwa ni kama idadi ya watu milioni 8 ambao wamesajiliwa. Hii idadi inawafurahisha?
Asante sana Mashirima kwa kutualika siku hii ya leo. Nafikiri kama serikali hii idadi inatufurahisha kabisa, kwa sababu kulingana na zile sajili zingine ambazo zimekuwa zikifanywa, tumeona wananchi wamejitokeza kwa wingi sana katika kujisajili, na idadi ya watu milioni 8 inaonyesha tukiendelea na mtindo huo huo, basi katika majuma mawili kama tumesajili watu milioni 8, basi katika mwezi mmoja tukuwa tumesajili watu zaidi ya milioni 16, na itaonyesha kuwa baada ya miezi miwili basi tutakuwa tumesajili karibu wananchi wote. Kwa hivyo hii idadi ni ya kufurahisha, lakini pia tungependa kusisitiza ya kwamba tunataka watu wajitokeze zaidi ili waweze kusajiliwa. Na najua
Na swali ambalo linaibuka kila wakati ni kuwa huu mchakato ni lazima au si lazima? Maanake mahakama ilisema kuwa ni mchakato ambao si lazima uendelee, lakini si lazima kwa kila mtu kwenda kujisajili. Ila tunaona pia viongozi wa serikali wengine wanasema ni lazima.
Kwa kweli kama serikali ambayo inafuata sheria, tutafuata ile sheria ambayo ilitolewa na mahakama ya kuhakikisha ya kwamba huu mchakato sio wa lazima, na pia hakuna mwananchi wowote ambaye analazimishwa kujisajili. Ile tu ningependa kusisitiza ya kwamba ningependa kuwasihi wananchi ya kuwa ni muhimu na ni vizuri sana kama ungeweza kujisajili, kwa sababu kuna manufaa mengi ambayo yanatokana na kuweza kujisajili, lakini hakuna mwananchi wowote, hakuna mtu wowote ambaye analazimishwa kujisajili.
Naam, Robert, kwa upande wako kumekuwa na masuala mbalimbali ambao watu wanauliza haswa kuhusiana na usajili wenyewe. Unapaswa kubeba stakabadhi gani? Kama una watoto uende nao, kama uko katika familia muende nyote kama familia, jinsi ambavyo tumeona baadhi ya viongozi wakifanya.
Asante sana kwa hilo swali. Kama uko na familia, tungetaka utokezee pamoja na familia yako. Kila mtu atajaza fomu moja na fomu ndio hii. Kwa hivyo kama we ni mzazi unajaza fomu na kila mtoto wako pia atakuwa na fomu yake, ndio unaweka hizo details zake kwa hiyo fomu, ndio tunaweza kumsajili. Na tunataka watu wachukue nafasi hii juu shule zimefungwa, waende na familia zao, wapeleke watoto wao wasajili, ndio tuweze kuwashikanisha wazazi na watoto wao, ndio kukiwa na kitu yote kama ni maneno ya dawa ama matibabu, tunaweza kushikanisha huyo mtoto na mzazi wake. Pia maneno ya shule tunaweza kushikanisha mtoto na mzazi wake. Kwa hivyo kila mtu atakuwa na fomu yake. Kama wazazi wanaweza kujitokeza na watoto wako ndio afadhali, lakini wasipopata nafasi hiyo wanaweza jisajili na baadaye wajazie watoto wao fomu zao, alafu watoto waende wajisajili. Kwa hivyo tungetaka watu wote watokezee.
Na zile stakabadhi ambazo unastahili kubeba wakati ambapo unaenda kusajiliwa ni zipi? Maana wengine wanasema beba zote, wengine wanasema beba tu kitambulisho.
Tunasema ubebe zote, lakini ile lazima ni ile, kama we ni mtu wa zaidi ya miaka 18 lazima ubebe kitambulisho chako, lakini kama hujatimiza miaka 18 ubebe ile birth certificate ya originali. Alafu documents zingine kama uko nazo, KRA pin, driving license, hizo pia beba, ndio tutaweza kuzidhibitisha kama ni za ukweli. Alafu tutaweka details zako, ndio wakati wa kutoa hiyo namba, juu lazima tudhibitishe ile data tutakuwa tumepata kutoka kwa watu kama ni ya ukweli ama sio ukweli. Juu tunajua kuna watu ambao wako na details ambao sio za ukweli. Kwa hivyo wakati huo ukibeba documents zako tunazipiga picha kama ni hizo za NHIF, NSSF, driving license kwa watu wakubwa, Lakini kwa watoto tunataka tu wabebe tu original birth certificate peke yake.
Jerome, Robert anasema kuwa wataweza kuangalia baada ya kujaza hizi fomu na kuangalia zile stakabadhi zingine, kuwa watalinganisha baadaye kuhakikisha kuwa zile details ambao umepeana ni za kweli. Kuna wengine watauliza mbona serikali hainge waajiri watu wakaangalia tayari, maana mtu amesajiliwa kitambulisho, amesajiliwa driving license, picha yake iko pale, alama za vidole viko pale. Kwa nini watu waende tena kujisajili mara nyingine?
Asante, swali nzuri kweli, kwa sababu najua hiyo ni swali wananchi wamekuwa wakiulizia mara nyingi. Mwanzo nataka kukueleza ya kuwa sajili ambazo tuko nazo, kwa mfano ile sajili wakati ulikuwa unachukua kile kitambulisho, kuna ile alama ya kidole ilikuwa inachukuliwa, lakini tulikuwa tunatumia wino kuchukua hiyo alama. So ile tunaita hiyo sajili iko na ndio alama yako ya vidole, lakini iko katika ile tunaita analog form. Wakati huu tunachukua alama ya vidole kidijitali. Hiyo ni mwanzo tofauti ya kati ya hii sajili na sajili zile zingine. Sajili zile zingine pia hazijakuwa zikihusisha watoto. Utapata vitambulisho tumekuwa tukiwapa wale wananchi ambao wako na zaidi ya miaka 18. Lakini sasa hii tunachukua nafasi ya kuandikisha wananchi wote, uwe mtoto wa siku moja hadi miaka 17, basi tunasema ili usajiliwe utajiwasilisha pale na cheti chako cha kuzaliwa na tuweze kuchukua pia alama ya vidole. Na kusisitiza zaidi kile Robert alikuwa anasema, ile umuhimu ya kila mtu kujitokeza ni kuwa alama ya vidole vitakuwa tofauti kwa kila mtu. Kwa hivyo hata katika familia, ukiwa wewe na mke wako kwa mfano, nyinyi wote kila mtu atakuwa anajaza fomu yake na alama yake ya vidole inachukuliwa tofauti. Watoto pia watakuwa wanajaza ile fomu. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye atachukua fomu moja aseme hii ni ya familia yangu. Hapana, kwa sababu hakuna vile tutachukua alama ya vidole ya mtu mmoja iakilishe wale wengine wote. So ni muhimu kila mtu ajitokeze ili tuweze kuchukua alama ya vidole.
Naam, unaposema hivyo kuna wale ambao nimeona wakilalamika kwenye mtandao kuhusiana na kuwa ukienda katika shughuli hii haswa ukiwa na watoto, wale ambao wako na watoto hawapatiwi nafasi ya kwanza, kwa hivyo wanahisi kama kuna bugdha katika kufanya hivyo. Mbona haingejumuishwa na ule mchakato mwingine wa sensa ambao unatarajiwa kufanywa?
Vile tu najaribu kusisitiza ya kwamba hata ukiingia katika ile census pia wale wanachukua nini ya census hawachukui alama ya vidole. Na nasema kuwa katika mchakato huu kile tunachosisitiza zaidi ni kuwa tutakuwa tunachukua alama ya vidole, kwa sababu teknolojia imetueleza ya kwamba inatuonyesha kuwa hakuna watu wawili katika duniani ambao wako na alama ya ncha ya vidole ambazo zinafanana. Kwa hivyo ili kuhakikisha ya kuwa tunajua idadi kamili ya wananchi ambao wanaishi nchini na wale wanaishi nini, tutakuwa tumechukua alama zao za vidole ambayo census huwa haifanyi. Tofauti nyingine na hii huu mchakato ambao tunaendelea nao ni kuwa huu baada ya kufanya hii tunaita mass registration, huu utakuwa unaendelea. Utaelewa ya kwamba census huwa inafanywa baada ya kila miaka 10. Na huu ni mpango ambao utakuwa unaendelea baada ya sisi kufanya ile mass registration, kusafisha ile database na kuhakikisha ya kuwa kila mtu amepewa ile huduma namba yake. Basi hivi vyombo vitawachwa pale kwenye chief, kwa ofisi ya chief, ambapo wakati mtoto anazaliwa basi naye nini yake inachukuliwa. So hii itakuwa ni ile tunaita continuous process, na ukiangalia census ni ile kitu tunafanya mara moja baada ya miaka 10.
Kwa hivyo hii huduma namba unasema kuwa mara tu hizi siku 45 zitakapokwisha kuwa hakuna mtu atafungiwa nje, kwa sasa muda umekwisha, hutaweza kwenda kujisajili.
Hakuna mtu atafungiwa nje, lakini tunapenda kusisitiza ya kwamba wakati wa mass registration tungependa watu waje ili tuweze kufanya, itakuwa inaturahisishia kazi, kwa sababu tukiwa tumepata zile documents zote za data za wananchi wote, basi katika ile tunaita data clean up nini, itakuwa ni rahisi kwa sababu tuko na data yote kwa mara moja. Lakini huu ni mpango utakuwa unaendelea hata baada ya kumaliza zile siku.
Naam, Robert, kuna swala ambalo limeibuka mara kwa mara kuwa wakati ambapo utapata hii huduma namba hutahitaji hizi stakabadhi zingine. Inamaanisha kuwa baada ya miezi miwili ambapo wale ambao wamejisajili wanaambiwa baada ya mwezi miwili watapata ile huduma namba. Ni kuwa nikimtolea polisi hiyo namba nikiwa sina driving license kwa mfano, hata niuliza maswali yoyote?
Huyo polisi atakuuliza maswali kwa sababu ukipatiana hiyo huduma ya namba yako, pia hao polisi tutawapatia vifaa kama hivi ambao atakuwa anatembea nazo. Kwa hivyo ukimpatia hiyo huduma namba yako, anaweza kuangalia kupitia mtandao kama hizo details ambazo umempatia ni za kweli. Kwa hivyo ataweza kudhibitisha kama kwa kweli uko na driving license na hiyo driving license ile kiwango umeruhusiwa kupeleka gari. Kwa hivyo ukiwa na hiyo huduma namba, ukienda kwa huduma yote ya serikali unawapatia hiyo namba, sio lazima ubebe hizi stakabadhi zingine. Lakini pia serikali itatoa mtindo wa vile hizo stakabadhi zingine zitaanza kutolewa. Kwa hivyo sio lazima ati watu waanze kuzitupa. Tutapatia na mpango ambao tutakuwa tunasema sio lazima ubebe hizo stakabadhi, lakini kwa muda tutakuwa tunaanza kuzitoa, kwa hivyo hazitahitajika tena. Lakini hatuambii watu wazitupe, tunasema tu ukibeba hiyo huduma namba yako na kutakuwa na pahali pengine unaenda unaweka kidole chako, inaweza kutoa sasa hiyo identity yako, tunajua ya kwamba ni wewe. Kwa hivyo pengine ni kama unauza shamba ama unanunua shamba ama unauza gari, unaekelea kidole, tunadhibitisha ni wewe kweli. Kwa hivyo tunaruhusu hiyo transaction iendelee mbele.
Na itachukua muda gani kwa hizi kadi zingine kuondolewa?
Italingana na ile kadi tunaongea juu yake. Kwa hivyo kama ni kitambulisho cha kitaifa, pengine hiyo ndio itakuwa ya kwanza, lakini itachukua muda pia. Pia ile kitu kingine tutafanya, tutashikanisha system zote za serikali. Kwa hivyo hakuna haja mtu abebe stakabadhi. Kwa hivyo unaweza kuwa nao nyumbani, lakini sio lazima uibebe. Kwa hivyo tuseme baada ya kitu miaka 2 tutakuwa hata hakuna haja ya kubeba stakabadhi nyingi. Tunaona hata kama watoto wanazaliwa tutawapatia hii huduma namba. Kwa hivyo hata hii hakutakuwa na haja kwenda kutolea mtoto wako birth certificate. Juu sana sana watu wazazi wanatolea watoto wao birth certificate kuletea serikali ndio usajili mtoto wako kwa shule, ndio aanze shule. Kwa hivyo tutakuwa tunajua huu mtoto tulimjua tangu azaliwe. Kwa hivyo ukipatiana huduma namba ya mtoto wako hakuna haja tena kupatiana birth certificate. Dusi wenyewe ndio tulikupatia, tuko na hiyo data. Kwa hivyo hakuna haja tena tukutolee stakabadhi hiyo alafu urudishie. Ukipatia tu huduma namba, tuko na hiyo data kwa mitambo yetu na tunakupatia huduma yako.
Naam, ni kitu gani hufahamu kuhusu huduma namba? Ni kitu gani hufahamu kuhusu huduma namba? Ndio swali ambalo tunakuuliza. Naona jumbe tayari zimeanza kuingia hapa, wengi wakiwa na maswali tofauti tofauti, hata kuhusiana na yale mambo ambayo yameandikwa kwenye fomu, na utaweza kujibu maswali hayo kwa muda mrefu, lakini unaweza kutuma swali lako kwa kupitia arafa, nambari ni 22422 au kupitia mtandao wa Twitter ukitumia hashtag #SemaNaCitizen. Tutarejea hivi punde baada ya mapumziko. Nimrod hajaenda mbali, yuko karibu tu hapa ambapo anaangazia jinsi mchakato huu unavyofanywa katika vituo mbalimbali. Pia tuko nao wanahabari wetu katika maeneo mbalimbali humu nchini wakiwa pia wanashuhudia shughuli hiyo ikiendelea. Usiondoke.